Tuanze na ndugu yangu Madina Hassan.
Kulikuwa kuna engo mbili. Engo ya kwanza ni golikipa kutokukaa katika eneo sahihi ambalo lingemwezesha yeye kwenda kucatch ule mpira ama kuchukua ule mpira kwa usahihi zaidi. Lakini kitu cha pili, nafikiri baadhi ya watu wengi na wachezaji wengi zaidi wa Taifa Stars sasa walinzi walifikiria kwamba ule mpira utapigwa kama V ambayo inarudi ndani nyuma ama nje ya box, then ukutana na wachezaji ambao wanakuwaga nje ya box kwa ajili ya kuupiga, lakini matarajio ya kuwa hivyo, Ibrahim Diaz akaamua kuusindikiza moja kwa moja, na wakati huo huo pia goalkeeper Hussein Masalanga hakuwa amekaa katika eneo sahihi kukaa kwenye ile near post. Kingine, licha ya kwamba hakukaa katika near post, lakini jinsi ambavyo Ibrahim Diaz alifunga ile bao, unakwenda kumsifia moja kwa moja mchezaji mpigaji mwenye ilifanya vile, ulikuwa ni uthubutu kweli kweli kuweza kupiga na akafanikisha akiwa na target sahihi katika engo kama ile ambayo aliipiga. Kwa hiyo kuna sababu mbili, licha ya kwamba tutamkosoa kwamba Masalanga kukaa katika eneo sahihi, lakini pia tunahitaji kupongeza kile ambacho kifanya Ibrahim Diaz, kwa sababu mpira siku zote ni si kitu chepesi kwenda kuitafuta target tena katika mazingira magumu kama yale ambayo Ibrahim Diaz anafunga.
Una